Sawa, ili tamasha la 38 kufanyika hapa nchini likifanywa na taasisi yetu hii ya sanaa na utamaduni ya Bagamoyo. Ni chuo hiki na ni chuo ambacho kina ubora, kimetambuliwa ubora wake na Jumuiya ya Afrika Mashariki kama Center of Excellence. Kwa hiyo katika Afrika Mashariki yote unakuta chuo cha aina hapa tu, na kimezalisha wasanii wengi sana nchini. Kama ulivyoona leo hii nilipoita ile harambee, maprofesa wote wa sanaa nchini wa UDOM, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamepitia hapa, wakina Mrisho Mpoto wamepitia hapa, wasingekuwa pale bila ya chuo chetu cha Bagamoyo cha sanaa. Kwa hiyo kila mwaka tunachofanya ni kuwa na tamasha namna hii hapa, kwa sababu taasisi inapokea wanafunzi wengi kutoka nje na inapokea wanafunzi wengi kutoka ndani. Kwa hiyo hili ni jukwaa tu kila mwaka kuunganisha watu wametoka kwenye tamaduni mbalimbali pamoja na Watanzania waweze kuangalia wanashirikiana kiasi gani na kuboresha. Unaiba kutoka kwa kila mtu wiki kimoja na kujifunza kutoka kwa mwenzako. Kwa hiyo sio usilinganisha na mafiesta kuzunguka mikoani. Hii haiwezi kuzunguka mikoani kwa sababu hii ni taasisi inasomesha hapa. Wewe unayetoka kwenye fiesta inabidi upite hapa ili unolewe zaidi, uwe mwana sanaa bora zaidi kuliko ulivyo sasa hivi. Kwa mfano hapa unafundishwa kuandika kwa nota, usitunge tu nyimbo kichwani. Kwa hiyo kwa nota, mpangilio, muziki umepanda sana, hapana, unatakiwa uwe hivi. Hapa ndio jiko lenyewe. Kwa hiyo hii tamasha 38 kwa kweli kama ulivyosema halijapata umaarufu mkubwa mno duniani kwa sababu tulijikita na kusomesha vijana wa ndani. Sasa hivi limepata umaarufu Afrika Mashariki, ndio maana kwenye hotuba yangu nimesema sasa tunamaliza tamasha hili, tunaanza kuitangaza hili tamasha baada ya kuisha tamasha ya 38. Na sio hivyo tu, nimewahimiza sasa wafikirie tuwe na idara kabisa ya Kiswahili. Ufundishaji wa sanaa uende sambamba na ufundishaji wa lugha ya Kiswahili, kwa sababu wageni wengi wanakuja hapa, huwezi ukajifunza sanaa ya mtu kwa kutumia lugha ya mtu mwingine. Utajifunza sanaa ya mtu kwa kutumia lugha yake. Utajifunza sanaa ya Kiswahili kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo inabidi hapa kitengo cha Kiswahili kiwe na nguvu zaidi kulivyokuwa awali, na ndio maana nimeagiza kwa mwaka kesho hata mada zinazotolewa zinazojadiliwa sio za sanaa tu, iwepo na ya lugha, iwe iwepo kila wakati. Na sasa hivi bodi fikirie kuunda idara kabisa ya Kiswahili, watu wahitimu hapa kwa lugha ya Kiswahili. Itakuwa ni muhimu sana, kwa sababu Kiswahili na yanayoendeshwa hapa yanaenda kwa pamoja. Wengi kwa kweli wanaingia kwenye tasnia ya muziki na tasnia ya filamu basi tu kwa kutumia vipaji vya kuzaliwa, lakini kwa kweli wangepata kidogo utaalamu, weledi kutoka hapa, wangekuwa wasanii bora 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 zaidi. Nilikuwa natoa mfano wa Mrisho Mpoto, nilikuwa namsubiri sana hapa, maana hakuwa hivi. Kwanza utoki hapa bila kujifunza kupiga, kutumia vifaa. Huwezi kukaa tu hapo natunga nyimbo alafu kazi yako iwe kubwa kwenda kusikiliza, kutafuta mtu wa kukutengenezea tuni. Hapa unajifunza mwenyewe kutengeneza muziki, melody, kila kitu, kupanga, kupiga gita, kupiga ngoma, unatoka hapo umeiva. Na hiyo ndio sanaa yenyewe. Watanzania waelewe kwamba sanaa ni ajira, lakini inakuwa ajira kwa mtu ambaye ana weledi, kwa sababu ni ushindani mkubwa. Usipokuwa na weledi utatupwa nje. Sanaa ni kitu cha kupenda, cha mtu anakuwa na ridhaa mwenyewe. Sasa uweze ukatunga nyimbo tatu ukisema mbona zitumiwi, naonewa. Hapana, mbaya. Lakini yule ambaye ana weledi mzuri, ametunga wimbo mzuri, watu watakimbilia. Kwa hiyo kuna umuhimu sana, kwa sababu sasa hivi dunia imekuwa ndogo. Ukitoa kitu hapa dunia nzima inakisikia. Kuna umuhimu sana kwenda shule. Shule ni msingi. Baba wa Taifa alisisitiza sana kuhusu elimu. Elimu ni muhimu kwa chochote unachokifanya, kitakufanya uwe bora bora zaidi. Kwa ndio wito kwa wanasanaa wote nchini, Kwamba hata kama una kipaji cha kuzaliwa, hicho kipaji kinahitaji kiboreshwe zaidi kwa kupitia kwenye taasisi za weledi kama TASUBA.